Nilikujanga hii church 2020.
2020.
Yes.
Aha.
Yaani sikuwa na kitu, sikuwa hata siwezi nikasema nilikuwa wapi.
Yes.
Venye nilikuja kwa hii church, sikuwa na shamba, nikanunua plot 2 Thika.
Yes. Ngoja kwanza, haukuwa na shamba ukanunua ploti 2 Thika.
Yes.
Hiyo patia Yesu makofi kwa ajili ya hiyo.
Nilikuwa naishi Cabanas kwa nyumba inaitwa bed sitter.
Yeah, bed sitter ni ngoja.
So nilikuwa napata wageni.
Bed sitter ni gani? Ni ile ndogo.
Ni ile ndogo.
Ile full package.
Yes.
Kila kitu iko hapo. Na ni room moja.
Ni room moja.
Choo iko hapo.
Yes.
Bathroom iko hapo. Jikoni iko hapo.
Iko hapo.
Na kulala ni hapo.
Bedroom iko hapo.
Bedroom ni hapo. Sitting ni hapo.
Ni hapo. So, Ni hapo.
dining ni hapo. We. Wow.
So Mungu akatubariki tukajenga nyumba.
Wow.
Na after that tukaweka biashara kubwa.
Wow.
Sasa sina hiyo shida kubwa sana. Sasa wacha nikwambie changamoto ikakuwa hivi, sina mtoto.
Ngoja kwanza. Tutoke pale kwa si bed sita, kuna kitu ilikuwa imetangulia. Tutoke kwamba hawakuwa na shamba. Sema amen. Anakaa bed sita na akapata shamba na mkajenga nyumba. Nyumba mmeshajenga?
Jenga.
Nyumba mmeshajenga?
Yes.
Aha.
Ya rumu 7.
Mkatoka Mkatoka, ngoja, rumu ngapi?
7.
Unakosa kupiga makofi na wewe nyumba yako ni room moja. Halo. Uliza mwenzako, unakosa kupiga makofi na nyumba unakaa hata si yako. Umekomboa. Landlord anakuanda vile anataka. Choo ikifungika anakuambia anakuja kesho. Unakaa hapo ukinukiwa. Fanya mwenzako mwambie hello. Ngoja, ukatoka City Cabanas ukaenda Thika.
Tukaenda Thika.
Ukajenga nyumba ya bedroom 7.
7.
Na wewe ulijaribu. Ulikuwa na
Sasa nilikuwa nafanya hivyo juu ya hasira, juu tulikuwa tunafanya tasks.
Yes.
Tukakuja tukafungiwa nyumba.
Aha.
Sasa landlord akasema juu hamjalipa nyumba, wakazima stima.
Hiyo bed sita.
Yes.
Hiyo landlord anakuzimia bed sita. Kwa sababu hujalipa Oh.
mwezi moja. Sasa mwanangu akakasirika sana, akaniambia hii ni shida. Na niko na pesa, wacha tung'ang'ane.
Yes. Yes.
Sasa after kujenga, sasa shida ni sina mtoto. Watu wa kwetu wananiongelea vibaya.
Ngoja, umejenga nyumba ya bedroom 7, umeweka biashara kubwa na mtoto kutile.
Hakuna. Sasa wananiongelea vibaya, wanasema huyu atakaa na bwanake baadaye afukuzwe.
Aha.
Naye nikaambia Mungu, kama nakanyanganga hii ya Jeremiah, nitatoka na mtoto.
Yes. Aha.
Tukakuja one on one, ukatuambia venye mmetoka hivi kwa mlango, tumeona uko na mtoto kijana.
Yes. Wow. Patia Yesu makofi kwa hiyo prophecy. Mlipokuja kwa mlango, nikawaambia vile mmetoka hiyo mlango,
One on one, tumetoka na mtoto kijana.
Niliwaambia hivi, macho yangu si kama yako. Mimi kuna vitu naona we huoni. Angalia msema, mwambie kuna vitu apostle anaona we huonangi. Nikakwambia mmetoka na mtoto kijana.
Tumetoka na mtoto kijana. Nikakuuliza apostle, na niko na fibroids, niliambiwa siwezi nikapata mtoto. Ukaniambia hiyo si shida.
Yes.
Ukaniambia ndio kunywa hiyo maji after before election utakuwa na mtoto.
Yes. Aha.
Na maajabu ni hizo vitu zilikuwa zinatoka kama vinyamanyama.
Yes. Zilikuwa zinatoka kama nyama. Hizo zinaitwaje?
Hata Hizo fibroids.
Fibroids ni Kiswahili ni nini?
Hizo colony growth.
Kiswahili ni growth. Hiyo ni Kiswahili kweli?
Hiyo ni Kiingereza.
Kiswahili inaitwaje makao?
Uvimbe.
Haiwezi itwa uvimbe. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezi kuwa kwa Kiingereza ni fibroids alafu uvimbe, kwani hapa ni nini? Si ni uvimbe bado? Endelea mama, wachana na watu.
Sasa venye zilitoka after 1 week, nikasikia ni kama niko na mimba. Nikamwambia bwanangu, hebu niende hospitali.
Yes.
Akaniambia hata unaenda kule uko na mimba.
Aha. Akakwambia enda tu lakini uko na mimba. Aha.
Sasa venye nilienda nikapimwa nikaona niko na mimba.
Wow.
We, wacha bwanangu afurahi.
Ngoja kwanza. Daktari alikuwa amekwambia uko na hiyo huwezi pata mimba.
Siwezi.
Nakwambianga hakunanga mtu zaliwa akiwa tasa. Ukikubaliana na anointing, anointing ikubaliane na wewe, wanadamu unaondoka, mbingu inaingia. Ningekuwa wewe ningesimama niseme yeye.
Ngoja kwanza kabla hatujashangilia, hata kama hatujaendelea. Mtoto ndio huyu ama ni wa jirani?
Ndio huyu anaitwa Jeremiah Macharia.
Ngoja kwanza tuendelee pole pole mama. Tuendelee kutoka hapo.
Mtoto ndio huyu.
Sasa ukapata mimba, mtoto ndio huyo.
Mtoto ndio huyu.
Ukapata kijana.
Kijana.
Vile nilikuambia kwa unabii, ukitoka one on one, ukapata kijana.
Yes. Yes. Kijana.
Na ukamuita Jeremiah.
Nikamuita Jeremiah.
Wow. Inua mkono juu sema nimemaliza kuzaa lakini sijachoka kupata pesa. Mtu inua mkono aseme nimemaliza kuzaa lakini pesa, magari nitaipata. Mimi naona ndio ufanikiwa haraka. Waahidi Mungu ukipata shamba utaweka jina ya Jeremiah. Ngoja, sio kwa title. Hapana, siseki unipe shamba. Yaani waambie Mungu, maana watu wanapata watoto wanaita Jeremiah. Na mimi nilimaliza kuzaa. Nipatie gari niweke sticker ya Jeremiah hapo juu. Utaona sema amen. Yeah? Unaona hiyo maono? Mwambie Mungu nipatie tu milioni 5 nipelekee Jeremiah half a million. Utaona maana jina langu liko na kibali tayari. Ukiitaja ulimwengu wa kiroho, mashetani yanayeyuka, mapepo yanaondoka. Woo! So
Saa nikajifungua mtoto kijana Jeremy.
yes.
Na yenye kitu yenye inanishangaza, huyu mtoto hajawahi patwa na homa na ako anaelekea miezi 8.
Sasa wewe mama, hatapatwaje na homa wakati babu yake hawezi patwa na homa? Babu yake ni Jeremiah, hawezi patwa. Sasa wamama wanasikia kubeba mimba, bebeni tu. Hata mwingine alizaa akamuita Jeremiah Kioko. Na mwingine jana ni juzi, ilikuwa Thursday, akapigia my wife simu akamwambia amezaa mtoto na hana jina. Sasa akatuma majina kama 5. Moja sijui inaitwa Nzulu, ingine inaitwa sijui nini, alafu Danieli, alafu Danieli, alafu Jeremiah. Mimi nikamwambia jina ninajua pale ni Danieli na Jeremiah. Hii Manzulu na nini sijui. Achague moja hiyo. Sasa hata sijajua alichagua gani, lakini my wife ndiye alikuwa anaongea naye. Kwa hivyo mama, tumalize testimony.
Sasa hii mwaka niko karibu kununua gari.
Yes. Unataka kununua gari hii mwaka?
Yes. Ndio niacha kusumbuka kutoka Thika, nisichelewange na church kuja church.
Yes. Oh, uwe unatoka naye Thika usichelewe church.
Yes.
Hiyo nimekupatia. Hiyo nimekupatia.
Amen.
Sema amen. Unajua kitu kimoja, when you testify unapatia Mungu next chance ya kufanya another miracle. Maandiko inasema usinikane mbele ya watu. Ukishuhudia Mungu umepata pesa, hiyo inakuanga imeisha, anakupatia ingine, ndio upate testimony ingine, ndio akupatie ingine. Lakini wewe ukinyamaza na testimony yako, ukinyamaza na testimony, yule malaika huwa anachukua ripoti, anasema huyu nilimpatia muujiza na hajawahi testify. That's why unaonanga unakaa hivyo tu. Piga mwenzako kofi, mwambie ndio maana unakaanga hivyo. Angalia watu wote wanatoanga testimony. Next anapata muujiza mwingine. Next anapata. Lakini wewe unataka muujiza wako iwe ya bedroom. Nani atakuja bedroom kwako? Ni watu wangapi hapa mmenipigia simu, Mungu amefanya, amefanya, lakini kwa runinga huwezi onekana ukishuhudia. Inamaanisha kule nje hujaokoka. Angalia mwenzako mwambie nakushuku sana wewe. Mama, shika mkono. Hii ni gari. Nimekupatia gari hii mwaka, ambia dadi nimewapatia gari kwa neema ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Na hiyo gari tutaombea kifunguo yake hapa hapa. Ukiona na macho na hiyo testimony yako, ulipona pressure, ulipona kansa, ulipona ukimwi, ulipona sijui ulipata pesa, haujashuhudia, utakaa na hiyo tu yako. Tell your neighbor, when you testify, unapatia mbingu nafasi ya kukupatia muujiza mwingine ndio utestify. Maandiko inasema tunamshinda shetani kwa ushuhuda wetu. Uliza mwenzako, sasa unafungia ushuhuda ya nini?